Asante sana. Vandu vefwe veVihiga, mulembe mulembe khandi muli moyo. Tumekuwa hapa leo asubuhi mpaka saa hizi kuongea mambo tofauti, mambo yanayotuhusu hapa mashinani. Katika Biblia kulikuwa na tajiri alikuwa anakula kwa meza, maskini anaitwa Lazaro ako chini, na kulikuwa na kidogo kidogo inaanguka akichukulia pale chini. Serikali ya Uhuru hakuna hata mfupa inaanguka, yote inamaliziwa kwa meza. Kwa hivyo aliye chini hata harufu hapati. Mimi nimekuwa kwa mzururo wa siasa ya kutaka kujenga serikali kwa miaka mingi. Tulitembea na mzee Kibaki, tukatembea na huyu jirani mara pili, na wakati huu wote hakuna nafasi tumepata kuja kuongea na kuulizana maswali na kujibizana na wananchi. Huu mfumo wetu ni tofauti, ni tofauti kwa sababu tunajua kila mmoja wenu ana la kuchangia to make our movement more exciting, more results oriented and more successful. Yale yote tumesema hapa ni mambo ya muhimu sana. In very simple terms, kama mama ana duka hapa Nyang'ori, stoko yake ni kidogo, anakaa nyumbani asubuhi, anafungulia kuku zake, anaosha nyumba, analisha kang'ombe kake, anaenda kufungua duka saa 8. Amepoteza biashara ya asubuhi mzima. Akipata stock ya kutosha, atatafuta mtu wa kufungulia kuku zake asubuhi, atapata mwingine wa kulisha ng'ombe yake, ataenda kwa duka afungue saa 2 asubuhi na atatafuta mtu mwingine wa kumsaidia. Those are 3 jobs created. Na ule anaenda kufanyia mama kwa duka, badala ya kufyeka compound yake ndiye aende kwa duka, anatafuta mwingine kumsaidia. That is another job created. And that spiral is what we are talking about. A chain reaction that is positive in creating jobs. Kwa hivyo serikali yetu ya awamu ya 5 ambayo inakuja, na nataka kuambia watu wetu, I have participated in these campaigns. I have never been as confident and sure like I am this time, ya kwamba mbele iko sawa. We can see it and we are going for it. Na wale tunaobishana nao, they are relying on only two things: deep state and system. Watakuja kugundua hiyo ni porojo tupu. There's something called a mirage. Ukisimama unaona pale kama kuna maji, ukikaribia hiyo maji inasonga mbele zaidi, ukikaribia inasonga mbele zaidi. Hiyo ndio sasa wanategemea. We as Kenya Kwanza have traversed this country. Tumetembea kila mahali na tunajua kwamba wale tunabishana nao tarehe 9 mwezi wa 8 watajua hawajui, kwa sababu wao wana maneno haieleweki. Sisi tuna maneno wananchi wanaona, wanaelewa.
Katika kikundi chao wanasema wana stuli ya miguu ngapi? Tatu. Mguu moja ni ya Raila Odinga, mguu ya pili ni ya Uhuru Kenyatta, mguu ya tatu ni ya Kalonzo Musyoka. Omundu wa mulembe ali waye nabwena khulio bandu befwe khakhumubolele efwefwe ngenda ya mulembe khukhwama Vihiga, Busia, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia. Kimiaka kimikali sana bamayi befwe bacha barera kamechi, barenya chikhu, babwana kumulilo, bafuka beng'uyila mulisi, oli byakhulya bara khumesa na bababola bacha mwikhalenje khulye mulecha musinge bindu. Lakini kamene akasayi khwamurusisyo ese nende Musalia, each one of us has the capacity and the ability kutafuta kile ndugu yetu Ruto anatafuta, lakini tumesema unity is power. Tukiwa wengi kazi yetu itakuwa rahisi, na kutushirikiana tutapata hii mnyama haraka kuliko kuwinda peke yetu. Khwechila alala, Musalia has explained to you mgao wetu, na sio mgao ya kupewa kitu kidogo kama zile serikali wale wengine wako kina Oparanya amekaa kwa kiti, wengine wakija ataambiwa songa, mtu mashuhuri zaidi amekuja, weka hapa. Lakini sisi ni nyumba tumejenga. Mmoja ameleta muti, mwingine ameleta mabati, mwingine ameleta simiti. Nyumba ni yetu na ndugu zetu wengine kutoka Mlima Kenya, kutoka kila mahali. Khwenya khumusaye bandu befwe, enywe bandu befwe ba Vihiga, mube nga bandu ba Bungoma. Bungoma saizi ukiingia huko watu wetu, hakuna kitu inaitwa ODM huko. Tumesweep yote imeenda. Hakuna kitu ODM, hata haina candidates Bungoma. Tumesweep wote, na wale wachache wanatapatapa tutawamaliza kwa kura. Khwenya ngenda ya mulembe. If we make a mistake, let's make it together. If we are right, let's be right together. And this time round we know we have never been so right. We have never been so right because we have made an informed and correct choice. A choice that is going to put a smile on your faces. A choice that is going to make you feel as part and parcel of Kenya. A choice that is going to make you feel that this country belongs to all of us. Kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa kwa serikali ambayo tumekuwa waalikwa ne munju ya bene wikhala litakho lilala banyala khurekusia yosi yosi, lakini nju yenywe wikhala kombi mbao sikhutilakho tawe. Eyi nenju yefwe. Mwabone kakholekha Nairobi, balanga busa omwana wefwe bambolela bali wewe ocha khuba deputy yomundu ukhabakho hata musiasa even one day tawe, kwa sababu nyumba ni yao. Okona muno oli busia bakhubolela bali ine nju yomwana kumwene kamile esikuli uyo ocha okone munju yebana. That is what it is. Ne bandu befwe, ile umaskini tuliyo nayo hapa Western is very disturbing. That's why we have come to you to tell you that we know politically we are preaching to the converted because we know you will work with us. But we have come here to seal a covenant with you that it is not just political will, it is much more. The economic power is as important. But as Nkrumah said, First seek ye the political kingdom, the rest will follow. Let's seek this political kingdom together. Tarehe 9 mwezi wa 8, vandu befwe okhekhala engo obola oli Ruto kabira khale mala upe kura ta. Buli mundu arure asubuhi na mapema. Tunataka kumalizana na Uhuru na Raila saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi, kwa sababu kama Raila tulikuwa na deni tumelipa mpaka tumelipa ile interest mama moja alisema hapa ya 12% for every 10 days, hiyo tumelipa. Sasa ni nyinyi kujikomboa wenyewe kisiasa. We supported Raila mpaka akawa na kiburi, akaanza kusema yeye ni Mluhya kuliko sisi, ati yeye sijui mjukuu namba 10 na ngapi, na tunajua yote ni porojo. Ashindwe kabisa, ashindwe kabisa. Sasa mchanuke, mchanuke. Tumejinyima na Musalia. We want our brother William Ruto to be the captain of our team and to lead this country. And we know that William Ruto has no history of betraying people. We know William Ruto has no history of being selfish. We know William Ruto has no history of cutting corners. And above all, we know William Ruto has no history of pushing his friends and those he works with over the cliff. We can't say the same of the others. We can't, because we know them. They have a long litany of betrayals, backstabbing, cheating, and outright lies. We know them. So we have made an informed choice. And we want to tell you, our people, that we will not lead you astray. After these elections, we are going to give this country an economic re-engineering, an economic revival, an economic renaissance that will turn Kenya into a country that ought to be, that isn't today. Mr. Deputy President, a country like Nigeria, in the last 10 years, because of devolution, Nigeria is now the largest economy on the continent of Africa. Kwa sababu ya mambo ya mashinani, kwa sababu ya mambo ya kuanzia chini, bottom up, Nigeria has overtaken South Africa with all its minerals as the largest economy on the continent of Africa. And Kenya can also be that way. Countries like Malaysia transformed because they focused on the real person at the bottom. Mtu mwenye ako na pesa, mtu mwenye ako na chakula, mtu mwenye anaweza kuwa na nyumba yake, mtu mwenye anaweza kupeleka watoto yake shule, mtu mwenye anaweza kujiweza kwenda kutafuta yala anataka bila kuomba mwingine. That is a proud person. Ukule Bungoma kuna watu wenye wako na kiburi sana, wako very proud. Unapata mtu hajawahi kuvaa viatu kwa mguu, longi yake imepiga viraka mpaka hujui ilikuwa kiraka gani, lakini ukimconfront political anakuambia, "We ndamba sina ese ndiye wo ese no mukhasi wasenevana." Inamalizia hapo. We want you guys to be proud people of this region. Tusiwe watu wa kuyumbishwa na vitu vidogo vidogo. Na nikimalizia, I want to beg of you, my people, our people. Mambo ya huyu mzee tulimalizana, tulimalizana, hatukumalizana, lakini tunajua bado ana vibaraka wake hapa kati yetu huko Western. Tunataka kuambia tarehe 9 mwezi wa 8, we shall drop them like a bad habit. We shall drop them like a bad habit. Halafu tuende mbele tujenge nchi. Kuna wimbo wakati tulikuwa wadogo walikuwa wanasema, "Kanyaga inchi yako kwa nguvu na raha." Mnaijua? Tunataka kukanyaga nchi yetu kwa nguvu na raha. We want to transform your feelings From disgrace to amazing grace. From disgrace to amazing grace. Bana bulobe khucha khuba bana bukelema. Mumanyile Lubukusu? Bana bulobe khucha khuba bana bukelema. Semubonanga bapolisi ne bakenda, omulala ali ibweni, sayi Raila ali ibweni nende Uhuru. Ruto ali inyuma, Weta nende Musalia. Bali tembea left, right, left, right. Wakisema about turn, Ruto ndiye anakuwa number one. Na Raila na Ruto wanabaki wapi? Nyuma. Murio muno bandu befwe, khwenya khukendela alala, we must say what we mean and we must mean what we say. And we must do what we say we shall do. And what we shall do is tarehe 9, kura yenu Kenya Kwanza kwa William Samoei, kwa William Samoei. Murio munoko, musabe Wele, bakhwipakho batongoyane bakweyo nefwe khubira khucha khurera bwana.
Haya, mumesikia hiyo? Muhuri Papa wa Roma, sigabe ndio? Ndakwenya ningiri kuranga Mwami Ruto mwibiri.